Sasa wewe umetuambia kwamba ufanye kazi, imekuwaje rahisi sana kutoa dola 200 hapa Marekani?
Imekuweje rahisi?
Connection ni nyingi.
Hata kama sifanyi kazi tuna connection nyingi hapa Marekani.
Kuna connection nyingi.
Yeah.
Vipi hali brother?
Salama, mambo vipi?
Fresh mzima?
Mzima, habari za kazi?
Nzuri. Labda nikuulize wewe kwa sababu wewe ndo ambaye upo kazini kweli.
Tunapambana na wewe pia upo kazini.
Mimi nipo kwenye majukumu yangu ya kawaida ya maisha, ila vipi wewe? Hii hapa ndo kazi kwa sababu hapa ina kipato hii.
Hata ya kwako pia.
Eh?
Basi isingekuwa na kipato ungekuwa hapa.
Ningekuwa hapa.
Hapana, ina kipato ndio maana uko hapa.
Mimi kilichonivuta hapa si kwa ajili ya kipato, kilichonivuta hapa ni kazi nzuri ambayo naifanya kwa ajili ya kuweza kupendezesha mama. Eh?
Ndo kazi zetu hizi.
Okay. Kabla yote ningependelea wafuatiliaji wetu waweze kufahamu unaitwa nani?
Mimi jina maarufu ni Mams.
Okay.
Yes, lakini jina langu kabisa ni Msimbwa.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Na ni kwa nini sana vijana tunakuwa na majina maarufu ambayo yanakuwa yanapishana sana na majina yetu kamili? Unahisi hilo waga linasababishwa na nini?
Ya, unajua majina yanakuja kutokana na kazi ambayo ulikuwa unaifanya.
Okay.
Yes, mimi kipindi hicho cha nyuma nilikuwa nafanya kazi ya UDJ.
Okay.
Huko ndo kulikuja jina langu la Mams, lakini pia Mams imetoka pale pale kwenye jina langu halisi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo haijapishana sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kazi nilokuwa naifanya, unajua kuna kazi kabisa, unaona hii kazi huwezi ukaitwa Msimbwa. DJ Msimbwa inakuja kweli.
DJ Msimbwa, hebu change basi mweke Harmonize, tumetoka kumsikiliza Mondi, au sio?
Oh, unaona hiyo haiendi.
Okay.
Ndio ikaja DJ Mams. So wetu wengi sana walikuwa wananiita na wananifahamu kwa jina hili.
Okay. Kwa hivyo kipi kilichokutoa kwenye kazi ya DJ na kuja kukuingiza kwenye kazi ya ususi?
Kwanza kabisa mimi nilianza kuwa msusi kabla ya kuwa DJ.
Okay.
Yes, nilianza kuwa msusi. Nilijifunza kwanza kazi ya ususi ilikuwa ni mwaka 2008.
Okay.
Yes, mkoani Kigoma.
Okay.
Yes, Kigoma mjini pale Mwanga kuna watoto wa kaka yangu pale walikuwa wanasuka. Sasa mimi nilikuwa nashika tu rasta.
Okay.
Kwa kuwa nilikuwa na kichwa chepesi, basi nikawa na mimi najifunza taratibu taratibu. Nilivyorudi nyumbani Checheni, basi na mimi nikaanza kujaribu yale niliyokuwa nayaona kule.
Okay.
Nikaona mbona mambo yanaenda. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nikaanza kujifunza taratibu taratibu mpaka hii leo kidogo na mambo yanaenda vizuri.
Kweli?
Naam.
Okay, tunapendelea kwanza kulinganisha hali ya kipato katika kazi hizi za kusuka hapa nchini Marekani na huko tulikokuweko. Vipi, kuna hali yoyote ile ambayo unaweza kusababisha hata na mimi pia nikaweza kujifunza kazi hii hapa? Niambie tu kweli.
Yes, unajua kazi za kusuka Marekani, kazi za kusuka zinalipa, sio siri.
Kweli eh?
Lakini inategemea na wewe mwenyewe umejipanga namna gani. Ehe, unajua watu wengi wana vipaji lakini wanashindwa kuvitumia vile vipaji, wanaingia kwenye makampani kwa sababu ya sheria za hapa. Unakuja kuambiwa kwamba hapa Marekani kuweza kufungua sijui saluni mpaka uwe na certificate, sijui nini nini, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta unasikia uvivu kufanya kitu kama hiko, lakini unakuwa uko na kipaji, unatamani labda ungeendelea kufanya hiyo kazi, kwa sababu unajikuta mtu mmoja anakuja saluni analipa dola 200.
Dola 200.
Dola 200.
Hebu sema hizo hela kwa pesa za Tanzania kwanza.
Sasa 200 ni 500,000, hiyo karibia na 20,000.
Nani anaweza akasukwa kwa 500,000 pale Tanzania tukilinganisha wasanii pale?
Labda wasanii wakubwa wakubwa wanasuka.
kama vile nani?
Wapo wengi tu wanasuka kwa 500,000.
Nandi.
So 500,000 kwamba ndo anaenda saluni anasuka tu hivi kawaida, labda yale mawigi ndo anaanza kununua 500,000, 600,000, 700,000 hadi mamilioni huko inafika.
Lakini hapa kusuka
nywele za kawaida tu zile za kusuka sina uhakika kama zinafika 500,000. Inaweza ikafika laki, laki na nusu. Nilifanya nani kazi Dar es Salaam, lakini sikuwahi kumsuka mtu kwa 100,000.
Mimi naona unakokota nywele sana. Subiri nimuulize mama. Mama jambo.
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Naona kichwa kinatengenezwa.
Kawaida yetu ya akina mama.
Kawaida yenu akina mama.
Ndio.
Okay. Hivi tuende taratibu. Kijana huyu uliwezaje kumjua kama anasuka?
Kuna mtu aliniambia na mimi ndo ikabidi nitoe taarifa yangu ili akaniambia eti hapana, kuna kijana ambaye namfahamu anafanya hiyo kazi. Ndo akamwambia, akanipelekea appointment, baadaye ndo akampa hiyo taarifa, ndo akakuja kunisuka.
Naona ni kama vile anavuta nywele sana kwa kasi na anatumia sindano. Vipi sindano haijabahatika kuja kupita kwenye mnofu wa kichwani huko?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Okay, kupendeza kote huku ni kama vile kutakuwa kumegharimu ngapi?
Funguka tu mama, sema ukweli. Eh?
Yaani hapa gharama kubwa.
Ni kama vile dala ngapi?
Dola 200.
Dala 200.
Ya, ndio.
Kweli? Ah, sema kweli ili wafuatiliaji wetu nao waweze kumuona kijana, wasema kwamba kijana asije kuwa kijana wa ovyo huyu.
Dola 200.
Dala 200. Okay, ni mtindo gani ambao unausuka?
Hii ni majongo.
Majongo.
Ya.
Kwa nini umependa majongo?
Ndo staili nimeipenda ni suko kwanza, si tunakuwa tunabadilisha staili ya kusukwa suko.
Okay. Unafanya kazi gani hapa Marekani?
Hapa Marekani. Hapa Marekani sijakuwa na kazi kwa muda huu.
Haujakuwa na kazi muda huu.
Ndio.
Lakini unahisi kwamba ungekuwa unaenda kwenye hizi kazi za company kama wanavyoenda wengine, wanakuja wanachoka sana nini, kazi za kukaa wima vipi? Ungeweza kusuka modeli kama na huu?
Ningeweza kusuka.
Kwa nini wewe ndio unapendeza sana kazini, hali ya kuwa watu wanasema kwamba sehemu ya mtu kwenda kupambana kutafuta hela sio sehemu ya mtu kwenda unapendeza. Wewe kwa nini ungeenda unasuka modeli mzuri kama huu kazini?
Si mtu unasukwa kulingana na hela unayoingiza, unaenda jobo, wewe ndo unashinda wima, sio wewe ujinyime baadaye ndo uanze kutumia watu wengine ambao wamebaki huko makambini. Inabidi kwanza wewe uanze kupendeza ndo usaidie na wengine, kwa sababu wewe ndo unafanya kazi na wewe ndo unapambana katika kazi unayoifanya.
Okay. Kumbe ile lugha ambayo waga tunasema ya kwamba kazi za Marekani hazilipi vipi, inafika kipindi bills, rent ya kulipia nyumba inakuja kumaliza pesa zote. Kumbe maneno mengine waga sio ya ukweli mama yangu, au sio?
Inategemea hata kama eti bili zipo na renti zipo, si inalingana we mwenyewe. Mwezi ukishafika unakuwa umeshajipanga, huu mwezi hivi bili zimefika, na unajua eti huu mwezi hivi nalipaga hela fulani, kwa hiyo hiyo itakuwa ni lazima na itakuwa ni shurti hiyo hela utakuwa umeshaiweka kwa sababu ya kulipa hiyo renti na bili zote.
Okay. Okay. Sasa wewe umetuambia kwamba ufanye kazi, imekuwaje rahisi sana kutoa dola 200 hapa Marekani?
Imekuweje rahisi?
Connection ni nyingi.
Hata kama sifanyi kazi tuna connection nyingi hapa Marekani.
Una connection nyingi.
Yeah.
Hebu ni connect na moja kwa sababu na mimi ni connect na moja labda unaweza
Siwezi nikaitoa hapa mtandaoni sasa.
kweli eh? Lakini connection ni nyingi. Oya, Marekani ni nchi yenye ma connection, sio tu kwenye company bana. Connection ni nyingi hapa. Fundi.
Connection zipo kibao sana.
Kwa hivyo leo utalipwa hela ya connection.
Hii ni kazi.
Si ndio hivi utalipwa hela ya connection.
Connection ni
Hii hapa ni pesa ambayo ameipata yeye.
Huyu dada yes, ameipata hii hela kwenye connection zake huko ndo ananilipa mimi.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Asante sana. Mfuatiliaji, bado tunaendelea kupiga mastori hapa na wasusi pamoja na dada ambaye ameamua kumtafuta msusi ili aweze kumpendezesha kutokana na muonekano wake ulivyo, au sio? Kwa nini wadada weupe mnapendaga sana kusuka modeli huu hapa?
Kawaida wanawake wanapenda kusuka. Wewe huwezi ukapendeza tu upendeze mwili afu kichwa kibaki hakijapendeza. Kwa hiyo upendeze mwili upendeze na kichwa.
Kweli eh? Vizuri sana. Na vipi kuhusiana na wale wengine wanaume ambao wanashindwa kupendezesha wake zao?
Siwezi nikajua, hiyo ni siri ya watu wawili, kwa sababu hauwezi ukajua maisha ya watu wengine katika nyumba zao.
Ila wewe una mume.
Mimi ndio nina mume.
Kwa hivyo gharama hii hapa Papa Sheria aliweza kutoa kama vile dala ngapi?
Hii ametoa 200.
Ah, okay, unaona? Labda ulikuwa umeshaelewa vibaya wewe. Utakuwa umeshaelewa vibaya wewe. Hii hapa ni Papa Sheria mwenye ametoa. Okay, mams, hapa Marekani una muda gani sasa hivi?
Mwaka sasa hivi.
Mwaka sasa hivi.
Yeah, mwezi, yes, mwaka kama na wiki 2 hivi. Yeah.
Inafika kipindi jina lako linaenda mbali sana kutokana na kazi yako unayoifanya?
Naweza kusema kwamba sijaingia kiundani zaidi kwenye hii kazi kwa sababu ya majukumu na bize nyingi sana. Kwa hiyo yani watu wapo wengi ambao wanatamani kusuka, lakini inakuwa ni ngumu sana mimi kupata muda wa kufanya kazi hii. Kwa hiyo jina halijaenda mbali sana kwa sababu sijaitangaza rasmi kwamba jamani nasuka njooni kila sijui juma ngapi nipo nyumbani hivi na hivi, no.
Okay, basi kwanza haraka haraka kabla haujapendelea kutangaza jina lako rasmi, ila waambie kwanza wakaaji wa hapa Bowling Green. Hebu waambie kwanza kwa namba yako ya simu, watajie namba yako ya simu pale ili waweze kupigia simu pale wanapopendelea kupendeza kama anavyopendeza mama.
Oya, namba hapana. Wewe namba vipi mwanangu?
Sasa si ni kazi lakini
Wananitafuta Insta, natumia Mamsi Store. Hiyo ndo rahisi sana.
sio kila mteja anayetumia Instagram. Kwa mfano mimi.
Wote wapo, wote wanatumia. Kila mtu ambaye yuko Marekani Insta anatumia bana. Wewe si unatumia Insta nishakuona sana bana wewe.
Nani? Hamna, sio Insta yangu hiyo bana.
Ya kwako bana, BG Online TV naiona kila siku Insta. Oh, unaniambiaje utumii?
Sasa ipo BG Online TV na mimi ni watu wawili tofauti. Sawa? Yeah, BG Online TV ni company hii hapa.
Na Mamsi Store na Mamsi ni vitu viwili tofauti.
Kweli? Asante sana.
Kwa wakienda hapo
Naona hapa madada wanaongezeka wakuja kupendeza. Inakuwaje dadangu? Salama? Eh? Oya, hapa wanazidi kuongezeka hapa, watapendeza.
wote wanasubiri kusuka hapo.
Wanasubiri kusuka.
Wote wanasubiri.
Dala 200 200.
200 200 hapo niko na 600.
Dala 600.
Kwa Tanzania ni shilingi ngapi?
Kweli eh?
Kwa Tanzania ni shilingi ngapi?
600, 1,500,000.
Kama milioni 1 na kidogo hivyo. Yeah.
Milioni 1 kama na laki 5, aweza milioni 1,500,000, 1,400,000.
Pesa ndefu mwanangu.
Kweli eh? Okay, haraka haraka kwa wale wengine ambao labda bado hawajapata nafasi ya kuja hapa Marekani na wanaijua hii kazi na hivi karibuni wanafikiria namna gani ya kuja hapa Marekani, unaweza ukawaambiaje?
Mimi ambacho naweza nikawaambia ni kwamba wajifunze hii kazi vizuri. Tunasema kuna ile ambayo tunaita wawe na experience nzuri, lakini kikubwa zaidi wajifunze lugha. Unajua unaweza kuwa unajua kusuka, lakini kama hujui lugha utashindwa kupata wateja wengine na utashindwa kuwahudumia wateja wengine.
Sasa kusuka na lugha ni vitu viwili tofauti.
Hamna, vinaendana. Unajua ili ufaidi kazi ya kusuka ni lazima uwe unajua lugha ya Kiingereza.
Sasa huyu mama uliongea naye lugha gani?
Sasa sikia nikwambie, unaona sasa ni wateja wanatofautiana.
Okay.
Kuna hawa wateja wetu kutoka Afrika na hawa wateja wa huku. Wateja ambao wanalipa bei nzuri ni wateja wa huku. Hao ma Black American ndio wateja wana.
Umeshafika. Umeshamsuka mmoja?
Nishamsuka mmoja. Sasa unaona hii hapa? Hapa nitatumia masaa 5 mpaka 6 hadi nimalize. Lakini kwa wale wenzetu wale ma Black American, kuna kitu unamsuka, una style unamsuka masaa mawili anakulipa dola 250 hadi 300.
Kweli.
Kwa masaa 5 una kama
Oya, pesa ipo ndugu zake na Mams, mkishindwa kumuomba pesa ni ujinga wenu tu.
unaona kitu kama hiko. Kwa hiyo lugha inakusaidia. Kwa hiyo hao watu hadi ufikie kufanya hiyo kazi mpaka uwe unawasiliana nao, ongea nao. Unajua watu wako wanataka kila kitu na risiti. Kwa hiyo unakuta anakuambia, "He, vipi risiti naipataje?" Hataki kukupa hela yake bila risiti. Anataka umpe risiti ili ahakikishe kweli malipo yamefanyika serikalini. Kwa hiyo lugha ni muhimu sana kwa yeyote yule, sio tu kwa yule ambaye ana kipaji, lakini kwa wasikilizaji wako wote ambao wako nchi tofauti tofauti ambao wana matamanio ya kuja huku au wako kwenye michakato ya kuja huku, wajifunze sana lugha. Kiingereza ni muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Natumaini ni kazi nyingi ambazo tulikuwa tunazifanya huko tulikotoka. Unahisi ni kazi gani ambayo kijana aiza bimdada yeyote ambaye alikuwa anaifanya kule kambini anapopata nafasi ya kuja hapa Marekani anatakiwa kuisahau kabisa katika maisha yake, ya kwamba mazingira ya Marekani hayakubaliani na kazi aliyokuwa anaifanya? Ni kazi gani?
Da, I say kazi ambazo yani mtu anatakiwa asahau kabisa. Kazi kwanza ya kushona viatu. Huko hamna hivi.
Oya, fundi viatu hakuna hiyo.
Ushamuona huyo? Ushawahi kumuona fundi viatu?
Mimi napendelea niwe wa kwanza.
Ewane. Basi unaweza ukapiga hela, jitahidi.
Kweli eh?
Ya, unaweza ukapiga hela, lakini mafundi viatu mwanangu mimi sijawahi kuwaona.
Kweli eh?
Ya, toka nimefika Marekani sijawahi yani. Yani watu wanajeuri, yani kiatu kikiharibika anatupa.
Okay.
Hana muda wa kushona.
Lakini Mams, kazi hizi zinakuwa ni kazi rahisi sana za kuweza kumsababisha mtu unaweza kuja kuingiwa na tamaa sana ya wanawake. Unajua kazi ya kumshikashika mwanamke kichwani sio kazi rahisi.
Ya.
Ndio maana mimi mwenyewe nilishindwaga kujifunza hii kazi. Kwako vipi wewe? Kazi hii haijakuingiza kwenye hiyo pepo?
Unajua hii kazi ya saluni ina changamoto nyingi sana na ina madhara na ina faida zake. Kazi ya saluni kama ukutokea kuwa lover boy, yani mpenda wanawake sana, utakuwa mchukia wanawake sana.
Kwa hivyo wewe upo wapi?
Yani mimi sasa sijielewagi, niko kati kwa kati. Yani wanawake siwapendi na wanawake siwachukii.
Wewe hujatutajia kama yupo mtu ambaye anaweza akakua kati kwa kati.
Sasa si ndio hivyo nakwambia, kuna ambaye yupo huku, ambaye yupo huku na mwingine yupo katikati.
Wa katikati ndo nani sasa?
Ndio mimi hapa, mimi yani sipo popote pale kwa sababu unajua
Hauwachukii wanawake na huwapendi wanawake. Ina maana kwamba inategemea na siku ilivyo.
inategemea na wewe jinsi utakavyojiendekeza, kwa sababu mimi hii kazi sio kwamba naifanyaga eti kwamba siku hadi siku. Kuna kipindi na stop, nakaa sifanyi na yeah.
Umeoa lakini umeoa? Umeoa? Una mke na
Nipo kwenye ndoa watatu.
Asante sana. Oya mfuatiliaji wewe.
Unaona sasa, ngoja nikusaidie kitu. Unajua nini? Kazi hizi utakuta vijana wengine wa kiume, lakini Wameanza kubadili kama nani namna ya kuongea nini mwendo. Hizi kazi zina changamoto nyingi sana hizi. Kwa hiyo yani kama ukwenda huko basi wewe utaenda kuwataka wale wanawake. Unajua muda wote unakuwa unawashikashika nini, kwa hiyo kuna hali fulani ambayo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ukimzoea mwanamke unakuwa unamchukulia kama mtu wa kawaida. Yani wewe ndo kama vile yani hauna haja nao tena. Unaona, kwa hiyo inakuwa imekuathiri kwa namna moja au nyingine.
Asante sana.
Ya, kwa hiyo hii kazi ina madhara mengi sana, mengi sana, mengi sana yani. Wake za watu hivyo hivyo labda watakutaka umo umo kwenye kazi zako, wengine hawataki kukulipa.
Sababu si naona unavyomshikashika mama hapa kichwani.
Unaona? Kumshika ni tofauti na hiyo ya kukutaka.
Vizuri sana. Haya, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, ulikuwa nami Nicholas Uji kutokea Bowling Green, Kentucky, na hapa nilikuja kufanya umbea fulani hapa kutokana na kuja kumuona mama namna gani, nisije tu nikapishana naye barabarani kashapendeza nini, nimuulize vipi mama, hivyo ndo ulivyozaliwa au vipi? Ndio maana nikapendelea kwanza nje kuchukua umbea ili niweze kuja kujua nani anayesababisha watu kupendeza hapa Bowling Green, na si mwingine ni ndugu Mams ndiye anasababisha yote haya. Asante sana kwa kuichagua BG Online TV kuwa fahari yako.